Za kawaida kwa ajili ya kusimama mahali hapa. Ninaomba ukamate Biblia yako. Kamata Biblia yako. Ninapenda watu mje na noti, Bible na peni kwa sababu wa haya mafundisho. Mungu ametupa neema ya kufundisha, ametupa neema ya kuhubiri, ametupa neema ya kufungua, ametupa neema ya kubariki, ametupa neema zote hizo. Kwa hiyo ninapenda uanze kujua Biblia. Simu isikusaidie sana. Biblia ndio kila kitu. Simu unaweza ukafuta kila kitu, ukakosa Biblia. Sema amen. Lakini ukiwa na Biblia mkononi mwako itakusaidia wewe umuhimu wa Biblia. Sema amina. Tuwapongeze wenzetu walioanza kuimiliki Biblia, makanisa walioinda Biblia mpaka leo tumeipa na sisi tunaisoma. Sema amen. Tambua kwamba dunia nzima Biblia ilikuwa ni hii. Lakini sasa hivi zinauzwa. Ukitaka kama hii ya kwangu, hii Biblia kama sikosei ni shilingi 60,000. Kuna Biblia ndogo ya 35,000 zile, kuna kadhalika ambako kuna Biblia ya 500,000 kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na tutainunua, itakaa hapa madhabahuni muda wote, itakuwa inasema na Mungu. Sema amina. Pe Yesu makofi na vigeregere. Walioipambania injili ya Kristo tuwapongeze na wao. Wamefanya kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliopambania Ukristo lazima tuwapigie makofi kwa sababu wamepambana mpaka injili bado inasonga mbele. Sema amina. Wasingeweza kuilinda hii Biblia tusingekuhubiria hapa. Wameilinda, wameitunza, ndio maana mimi na wewe tunaisoma. Sema amina. Wape makofi na vigeregere wote watumishi wa Mungu walioilinda Biblia, na sisi tunasoma majira haya. Ninaomba nenda katika kitabu cha Samueli wa kwanza 9. Samueli wa kwanza 9. Samueli wa kwanza 9. Anzia mstari wa 16. Ukiandika Samueli wa kwanza 9 mstari wa 16, unatakiwa utulie kidogo, umsikilize msomaji kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ninaomba usikilize sana pointi ya leo ni kitu gani. Ndio maana tunaanza na kusoma Biblia ili nitakapotembea utambue nimeshakuelekeza ni nini kinachokwenda kufanyika siku ya leo. Sema amen. Ninaomba usome. Toa sauti, bato binti mdogo kabisa mwanangu, toa sauti yako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naenda kusoma Samueli wa kwanza 9 mstari wa 16.
Maiki kama ya kwangu iko wapi? Mumpatie asome hiyo. Rudi hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nakwenda kusoma Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 16.
Yes.
Kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini. Nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Filisti.
Yes.
Maana nimewaangalia watu wangu kwa sababu kilio chao kimenifikiria.
Kwa sababu kilio chao kimenifikia.
Hata Samueli alipomwona Sauli, Bwana akamwambia,
Yes. Bwana akamwambia Samueli,
huyu ndiye niliyekuambia habari zake.
huyu ndiye niliyekwambia habari zake.
Huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu.
Huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu wa Israeli.
Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni.
Ndipo Sauli, rudia tena hapo.
Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni.
Ndipo Sauli akamkaribia nabii Samueli langoni,
Akasema,
akasema,
tafadhali uniambie, nyumba ya mwonaji iko wapi?
tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi?
Kimoja, Sauli alichokuwa anakitafuta sio kumtafuta mwonaji. Sauli alichokuwa anakitafuta, alikuwa anatafuta wanyama watatu waliopotea, lakini alitafuta kwa muda mrefu, hakupata majibu. Hakuona wale punda waliopotea, hakuona wale wanyama waliopotea. Moyoni mwake aliona, nikiendelea kutafuta kama ninavyotafuta kawaida, ninaweza nikakesha tena siku ya tatu nisiwaone. Ndio maana Sauli wakati anakuja, Mungu alijua shida ya Sauli. Alimwambia Samueli before kwamba kesho nitakuletea mtu kutoka taifa la Benjamini na atakuja kwako, huyo utamtia mafuta akawe kiongozi, akawaongoze wana wa Israeli. Lakini Sauli hakuenda kwa ajili ya kutiwa mafuta. Yeye alienda kwa ajili ya kutafuta wanyama wake waliopotea. Lakini ametafuta usiku na mchana, hakupata jibu. Kaona haiwezekani nitafute kwa akili zangu, ninaomba nimtafute mwonaji. Ninapozungumzia mwonaji, anazungumziwa nabii hapa. Anapozungumziwa mwonaji, anaongelewa nabii hapa. Anapozungumziwa mwonaji, anaongelewa prophet hapa. Kwa Yesu makofi na vigelegele. Unajua wenzetu zamani walikuwa wanawaheshimu sana watumishi. Manabii tulikuwa tunaheshimika sana. Kwa sababu mimi leo nikimwambia mtu kuna 1 2 3 kwenu, anaweza akashangaa ameonaje? Sema amina. Lakini ulitakiwa ukiwa na baba anayeona vitu vya sirini, anayeona vitu vinavyokuja, vitu vilivyopotea vinaonekana, ilitakiwa ndio mkimbilie na upige magoti, uguse madhabahu, useme hapa kweli Mungu yupo. Wengi mko hapa mmepoteza ndoa, mmepoteza kazi, mmepoteza biashara, mmepoteza mvuto, mmepoteza network, mmepoteza vitu vya samani, mmepoteza connection ya watu wazuri, wengi mmepoteza. Lakini upo unasafa kwa akili zako. Mimi umekuja leo, mimi nimekuja kwa nyakati zingine tena. Nimeachiliwa mamlaka ya kukwambia kitu tofauti na unachokiwaza. Kwamba umekuja mahali hapa, leta hoja zako, mwambie nabii kitu gani kimepotea ili akuonyeshe kikapatikane katika jina la Yesu. Kwa Yesu makofi na vigelegele. Sauli alikuwa anamhitaji mwonaji tu. Yamkini kazunguka, lakini ilipofika kwa Samueli ndio ilikuwa final destination, yani pale ndio destination yake ya mwisho, kwamba kuna utazunguka huko, lakini ukifika mahali ndipo mwisho utakapokutea majibu. Mwanangu, uko mahali hapa, umeombewa na watumishi wengi, umetabiriwa na watumishi wengi, wengi walikutabiria na ukafunguliwa ukapokea. Umekuja hapa umepokea uzima, lakini baraka zako utazipatia hapa. Haujanielewa, hujanielewa ninachokizungumza hapa. Ulizungumziwa mengi, lakini leo kuna kitu unakwenda kukipokea. Na mimi nimepewa mamlaka, ninakupatia. Pokea! Pokea! Hakutaka mambo mengi. Akasema ninamhitaji mwonaji.
Samueli akamjibu Sauli.
Samueli nabii akamjibu Sauli akasema,
akasema, mimi ndimi mwonaji.
Unamtafuta mwonaji, yule mwonaji unayemtafuta ndio mimi. Halo? Halo? Yule mwonaji unayemtafuta yuko hapa. Yule mwonaji unayemtafuta ndiyo Yesu Kristo. Yesu atakuonyesha baraka zako zilipo. Yesu atakuonyesha uzima wako ulipo. Yesu Kuonyesha network yako ilipo. Yesu atakuonyesha connection ya baraka ilipo. Ninakutabiria pokea. Haya. Sema Yesu niko hapa nione. Sema Yesu ubarikiwe. God bless you. Sema Yesu niko hapa nione. Endelea mwanangu. Sit down.
Tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu.
Alimwambia mwonaji ndio mimi, lakini ukitaka kile unachokitaji tangulia mbele yangu. Tangulia mbele yangu. Mimi ni nabii, ninakwambia tangulia mbele. Huko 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 ndipo nitakapokuonyesha kitu chako kilipopotea. Imani yako ipeleke mbele wewe. Haujanielewa? Imani yako isogeze kwa Yesu. Imani yako iwe mbele zaidi ya unavyofikiria. Imani yako iwe mbele. Kuniona mwonaji sio tatizo. Mwonaji inaweza kuwa umeniona, lakini imani yako usipoipeleka mbele kuniamini, na vitu vyako usiweze kuviona. Lakini kama umekuja kuniona mwonaji, imani yako iwe mbele, imani yako iwe mbele zaidi, kwamba hili lililoshindikana kwa huyu mwonaji kitawezekana. Utamwona Bwana akikutetea, utamwona Bwana akikuinua, utamwona Bwana akikubariki. Oh, pokea neema ya Bwana ikamee ndani yako katika jina la Yesu. Sema Yesu nione. Sema Yesu nione. Sema Yesu.
Kwa maana mtakula pamoja nami leo.
Kwa maana utakula pamoja na mimi leo.
Kisha asubuhi nitakuacha uende zako.
Ukishamaliza kula na mimi usiku wa leo, kisha kesho asubuhi nitakuacha uendelee na mambo yako.
Nami nitakwambia yote uliyo nayo moyoni mwako.
Na mimi yote yaliyo ndani ya moyo wako nitakwambia. Haina haja ya kuniambia oh, si ndoa yangu imeachika, si nini na nini. No, wewe tulia hapa, utamwona Mungu wangu atasumu mkono. Utaona Yesu atatabiria juu ya ndoa yako. Atashangaa na jua mpaka ndugu zako waliopotea. Utashangaa na kuangalia vitu vilivyopotea. Anakwambia umepoteza kitu moja, umepoteza kitu cha pili, umepoteza kitu cha tatu, lakini imani yako iwe juu ili nikuonyeshe. Leo ninakuonyesha wabaya wako katika jina la Yesu. Leo nitakuonyesha uchumi wako wapi uliofungiwa. Leo nitakuonyesha wapi baraka zako zimenyang'anywa. Pokea neema ya Kristo, amen. Katika jina la Yesu. Barikiwe sana, barikiwe. Holy, holy. God bless you, barikiwe, barikiwe. Sema amina. Sema amina.
Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu,
Na wale punda wako waliopotea siku hizi tatu,
usijiudhi kwa ajili yao,
usikasirike kwa ajili ya wale punda. Nikwambie, hiyo ndoa yako usiwaze kuhusu hiyo ndoa, usiwaze juu ya elimu ya watoto wako, usiwaze juu ya kuinuka kwako. Wewe muamini Yesu Kristo, utaona Bwana akikuinua, utaona Bwana akikubariki, utamwona Bwana akikufariji, utamwona Bwana akikufungulia malango, utamwona Bwana akikufungulia neema, utamwona Bwana akikufungulia miujiza. Na nimetumwa kwa kizazi hiki kwamba upokee baraka yako. We can prophesy. Nitabiri nisitabiri, nitabiri nisitabiri. Nikwambie kitu kimoja, Sauli alikuwa anahitaji kuonana na mwonaji ili amtolee unabii juu ya punda wake, lakini kabla hajaongea nabii kamwambia, usijiuzi yaliyo moyoni mwangu kwa sababu ninatambua. Mwanangu, umekuja hapa, ninatambua shida yako, wala usiwaze. Leo ninakuwekea mahali panapostahili kuketi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ubarikiwe sana mama nabii, ubarikiwe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Usijiudhi moyoni mwako kwa sababu ya punda wale waliopotea siku hizi tatu.
maana wameonekana.
Kwa maana wameshaonekana.
Na yote yaliyotamanika katika Israeli amewekewa nani?
Na katika yote yaliyotamaniwa katika Israeli ni nani amewekewa?
Si wewe na nyumba yote ya baba yako?
Sio wewe hapo unaonisikiliza na nyumba yote ya baba yako. Vitu vyote vinavyong'aa wewe ulitakiwa uvipokee. Ni nani katoa mikono yako? Ni nani kakufunga usipokee baraka? Leo ninakufungua kwa mafuta yaliyo hai. Leo ninakufungua kwa damu ya Jehova. Leo ninakufungua. Haujaelewa. Leo nimejawa upako, nimejawa upako, nimejawa upako.
Hapa Sauli baba yake alikuwa ni mfugaji, ni mtu tajiri tu. Lakini katika ufalme wao, ametokea katika familia ya Benjamini. Familia ya Benjamini katika ukoo wa Israeli, watoto wa nani? Wa Yakobo. Yaani ni familia iliyodharaulika. Ni familia, yani ni kaukoo kadogo dogo. Akana power katika taifa. Nikwambie wewe umedharaulika. Kweli usikilizwi, lakini wewe ndio utaanza kumiliki magari kabla yako katika jina la Yesu. Wewe ndio utakamiliki vitu vya thamani kabla yako katika jina la Yesu. Mimi nataka wewe ndio waje kukuomba msaada. Wewe ndio waje kukupigia magoti. Wewe ndio waje kuomba msaada kwako. Wakubali wakatae, watakuomba. Mimi sijamwambia. Sema amina. Nikwambie kuna wakati moyo wako umeshakata tamaa, uoni mpenyo kwa sababu umeombewa na kuombewa, bado hujapokea majibu ya aina yoyote. Nikwambie shida sio maombi, bali kunatakiwa tamko lenye mamlaka, tamko lenye upako, tamko lenye nguvu. Ukisema umebarikiwa, umebarikiwa. Ukisema umeinuliwa, umeinuliwa kweli. Na hilo tamko liko ndani ya madhabahu ya Sauti ya Baragumu ya saba, liko ndani ya Nabii Shujaa. Na hilo tamko linakutamkia kwamba wewe ni wa kuinuliwa katika jina la Yesu. Hello. Hello. Endelea mwanangu.
Basi Sauli akajibu
Basi Sauli akajibu akasema,
akasema, Je, mimi si Mbenyamini,
je, mimi sio Mbenjamini?
mtu wa kabila iliyo ndogo kuliko kabila zote za Israeli?
Sisi kabila letu ni dogo, haturuhusiwi kuwa wafalme. Mko hapa hauruhusiwi kuwa tajiri. Familia yenu ni masikini, hakuna anayemiliki hata baskeli. Miungu ya kwenu imekuatamia, hauruhusiwi wewe. Ukikamata baskeli mtoto kameza spoku. Nani kasema? Nani kasema? Nani kasema? Nani kasema? Hautamiliki baskeli tu, utamiliki magari, utamiliki majumba, utamiliki afya njema, utamiliki mipangilio mizuri, utamiliki watu wa thamani. Watoto zako watasoma, watoto zako watainuliwa, watoto zako watakuwa watumishi wakubwa, watoto zako watakuwa viongozi wakubwa, watoto wako watakuwa ni walinzi wa nchi. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Sema amina. Sema amina. Sema amen. Lazima mimi mwenyewe namwambiaga Mungu, kama kutatokea mtoto wangu atarisi upako nilio nao, arisi, lakini ninataka watoto wangu mmoja awe daktari bingwa, mwingine awe mwanajeshi, waje kuponya na wengine waje kulinda. Namwambia Mungu na litatimia tu, kwa sababu ninamjua Mungu ni Mungu mwenye haki katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Lazima Mungu yuko tayari kufuta machozi ya watu, lakini Mungu anahitaji mtu aliyekuwa tayari kwa ajili ya kufutwa machozi. Sauli alikuwa tayari kuambiwa wanyama wake wako wapi. Kabla hajaongea tayari nabii kayazungumza. Umekuja hapa wengine hawajui watafanya kwa sababu washazunguka hawajui. Ghafla nabii anamwambia kuna moja mbili tatu, wanashangaa imekuwaje? Sio imekuwaje wewe? Umekuja kwa mwonaji. Mwonaji ndiyo Yesu Kristo mwenyewe. Mwonaji yuko katika hii madhabahu. Leo atakuona wewe na ukoo wenu wote katika jina la Yesu. Atakuona wewe na baraka zako zilipofungiwa. Sema Yesu niko hapa. Sema Yesu niko hapa. Endelea binti yangu.
Na jamaa yangu nayo si ndogo kuliko jamaa zote za kabila ya Benyamini?
Sasa sikiliza. Unamuona nani anachokizungumza hapa? Anachokizungumza Sauli ni kama kwenye kitabu cha Waamuzi wakati anazungumza Gideon. Gideon akasema sisi ni masikini. Mnakumbuka? Alisema sisi ni masikini sana na mimi ni mdogo katika familia ya baba yangu, na ndugu zetu Benjamini ni wadogo. Na huyu leo Sauli anasema sisi, manake Benjamini ni kabila lililodharaulika. Sijui kama unanielewa. Katika uzao wa Yakobo kuna watu walizalaulika, hawana chochote, kina Manase, kina nani, kina nani, kina nani. Benjamini mko wengi hapa, kina Manase mko wengi hapa, lakini nikwambie nyie ndio mtakayeheshimika. Wewe ndio utakayeheshimika. Wewe utaifanya familia yako iheshimike. Wewe ndio utafanya familia yako ikubariki. Wewe ndio utafanya familia yako iwe na kibali.
Alikuwa anatafuta mifugo ya baba yake imepotea. Sema amina. Baba yake alikuwa sio mfalme. Baba yake alikuwa ni mtu tu wa kawaida, lakini ni mtu mwenye mali. Halo. Lakini yeye anatafuta mifugo ya baba yake, lakini baba yake alikuwa wazi tena mifugo, alikuwa anamuwaza tena mtoto wake siku tatu haonekani. Hujanielewa hapa. Hujanielewa hapa. Hujanielewa. Wewe unafuta futa baraka wakati Yesu anakutafuta wewe ili akuwekee ulinzi kwanza, afu baraka zako akupatie. Amen. Endelea binti yangu.
Kwa nini basi kuniambia hivyo?
Kwa nini basi unaniambia haya maneno hayo?
Naye Samueli akamtoa Sauli na mtumishi wake.
Samueli akamchukua Sauli pamoja na mtumishi wake Sauli. Si ushajua hapa mtu akishakuwa na mtumishi ujue nyumbani kuna hela, si ndio? Si unanielewa? Yaani Sauli katoka akiwa na bodyguard. Sauli anaenda kutafuta, ana bodyguard nyuma yake. Sema amina. Ehe, akamwambiaje?
Akawaleta ndani sebuleni.
Akawaleta ndani, akawapeleka sebuleni.
Akawaketisha mahali pa heshima kati ya watu walioalikwa.
Oh, rikataka. Akawakatisha mahali pa heshima pamoja na wale watu walioalikwa. Samueli aliwaalika watu 30 pamoja na Sauli akiwepo ili awe pamoja nao. Nikwambie mwanangu, unakwenda kukaa katika meza za watu wakubwa, unakwenda kula pamoja nao. Unakwenda wewe ni mheshimiwa, hujanielewa, hujanielewa. Unakwenda kuketi katika viti vya watawala. Sijui kama unanielewa. Mimi nimezaliwa Buguruni, sikujua kama ningewahi kukaa hata na viongozi hata wakubwa pembeni. Sema amina. Hey, mimi familia yetu ni masikini. Hey, kwetu hakuna mwenye gari. Sikuwaza kwamba ninaweza nikakaa, kwa mfano rais kakaa, nikakaa hata hapa hata kupiga naye story hata mbili tatu. Hata kama mkubwa kokote sijawahi kuwaza. Lakini sikujua Mungu akanipitisha huko. Wanakula supu hapa, mimi ninakula supu hapa. Wanaongea neno na mimi naongea neno hapa. Wanapanda V8 na waje leo ninachokifanya hapa. Bwana anakubadilishia matokeo. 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 Kazi ya Mungu kwa mtu wa Mungu ni kumbadilishia matokeo. Yaani anahitaji akutofautishe kati yako wewe na wengine. Sema amina. Mimi sijui kama kuna ndugu yangu yoyote alishawahi kukaa na kiongozi mkubwa hata akala na supu hata mara moja. Sielewi, sijui. Na nikiangalia historia sidhani. Sema amen. Sema amina. Lakini mimi ninamshukuru Mungu, nikiwa kijana bado mdogo, baadhi ya wakubwa nimekaa nao wanapiga story na mimi nimetulia nasikiliza. Nabeba hekima ndani. Sema amina. Baada ya hapo sikuelewa, nikaingia kwenye huduma, kwenye utumishi. Ninakaa na baba yangu askofu, ananiambia wewe hujaelewa ninachozungumza. Bwana amesema atakuketisha na wakuu. Bwana atakuketisha na wakuu. Bwana atakuketisha na wakuu. Na mimi leo ninakutabiria kwamba wewe sio mtu mdogo, utaketishwa na wakubwa katika jina la Yesu. Utakaa kwenye viti vikubwa katika jina la Yesu. Aya, pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Alafu nikuulize swali moja au nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa nini hata hao kidogo nimekaa nao? Mimi nilikuwa ni mtu ambaye ninayejiamini zaidi ya kujiamini. Yaani hata akija mtu anaongea Kifaransa nitamkochi mpaka ataongea Kiswahili tu. Sema amina. Unajiamini cha kwanza. Ukimwona mtu anakuja haraka haraka akikuangalia tu confidence, mwambie relax. Okay? Unatulia. Unamuuliza unahitaji nini? Sio kuogopa. Ile power ulio nayo ndiyo itakayokufanya ukakaa na watu usiowatarajia, kwa sababu Bwana hawezi kukuweka na watu wakubwa ukiwa moga moga. Unatakiwa uwe komando wa Yesu wewe, unatakiwa uwe ni mwamba imara wewe. Haleluya! Unatakiwa uwe na moyo wa ushujaa. Sijui kama unanielewa. Huwezi kukaa moga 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 moga, huwezi wewe. Huwezi kukaa moga moga. Sema amina. Mungu anampa mamlaka ni yule mtu mwenye ufahamu. Hawezi kuoga kwamba wewe nikimpa kitu hatotetereka.
Hata kitishio hiki hatomwacha Yesu. Hata nikimbariki hata nikimbia. Nikimbariki hatoacha madhabahu. Mungu ndio watu wanaowabariki. Ukiuliza kwa nini sibarikiwi, anza kujifanyia utafiti wewe. Sema amen. Anza kujifanyia nini? Utafiti. Jifanyie tu utafiti. Kwa nini Mungu ananipa ka 2000 ka 3000, nikimhitaji milioni 6 mbona? Jiulize. Je, huyo Mungu akikupa mtaji wa milioni 2, 3, 4, 5, 6 utabaki ukaendelea kumwabudu? Au akikubariki tu ni kama wengine wakibarikiwa wanaepa? Sijui kama unanielewa. Unajua kuna Mungu, kuna watu wengine aliwabariki ili apime mioyo, na bahati nzuri wengine mnawajua, wakongwe mnawafahamu. Mtu kabarikiwa leo hii ufanyaje? Humuoni. Akipata shida atakutafuta. Baba, nilisafiri, nilikuwa huku na huku, lakini kwa sababu ni baba mwenye upendo na anakudanganya, lakini unajua hii ni hekima na unajua kila kitu, unamsamehe. Si unanielewa? Kwa sababu akijirudi unamsikiliza, ujue namna ya kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akirudi Mungu hatombariki kama mwanzo, kwa sababu anasema huyo mwanzo nilimbariki alinitenda, leo nikimbariki atatulia. Ndio maana akirudi Mungu ataanza kumbadilisha taratibu, amtengenezee msingi. Sema amina. Sasa mwanangu, usitaki kutengenezewa msingi kwanza, anza kupokea msingi leo, ili Mungu atakapokubariki kaa kwenye madhabahu ili aendelee kukuinua, aendelee kukubariki. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Akawaita, akawaeka sebuleni, akala, akawaeka. Endelea mwanangu hapo, kuna siri imesimama katikati. Elewa siri, neno siri. Endelea hapo binti yangu.
Na
Elewa, unaposikia mpishi ni mwandaaji, ni malaika anatumwa kwa ajili ya kuachilia baraka. Na mimi nimepewa mamlaka, ninawaambia malaika wa baragumu ya saba, yule malaika wa zamu, yule malaika wa neema, arejeshe neema kwenye baraka zako katika jina la Yesu. Arejeshe neema kwenye uchumi wako. Pokea. Sema Yesu nisaidie.
hiyo niliyokuambia iweke akiba.
Hiyo niliyokuambia uiweke akiba.
Basi mpishi akatwaa paja
Basi yule mpishi akatoa paja
na nyama iliyokuwa juu yake,
na nyama iliyokuwa juu ya ile paja.
akaiweka mbele ya Sauli.
Hajaweka mbele ya wageni wengine, bali aliwekwa mbele ya yule mtu mashuhuri. Nikwambie hivi, baraka zako huko mahali hapa, inaweza kuwa unakuja na ndugu yako na rafiki yako, inaweza kuwa mashuhuri ni wewe unanisikia. Unapobarikiwa kaa hapo hapo, acha kuangalia na wengine, angalia wewe Mungu anavyokubariki. Angalia wewe Mungu anavyokubariki. Wako takriban 30, lakini ile sehemu maradufu aliyoweka akiba, paja na nyama iliyo juu yake, akaendelea kupelekewa nani? Sauli. Huyu Sauli hajaja kama ni mgeni. Huyu Sauli amekuja kumtafuta muonaji ili amtabirie juu ya watu wake, wanyama wake waliopotea. Lakini katika anatafuta baraka zake zilizopotea, Mungu kamfanya kuwa awe mgeni rasmi. Umekuja hapa mwanangu na kauvimbe, Mungu kumbe anakuambia anakuondolea kauvimbe na kukupa baraka zilizojaa. Wewe ni mbarikiwa baba yangu. Ninaongea, hii ni injili isiyogushiwa. Hii ni injili ya kweli. Hii ni injili ya Yesu Kristo. Hii ni injili iliyoambiwa kwamba kwake Yesu yote inawezekana. Na mimi nimetumwa kutangaza injili kwamba injili ya leo, yule aliyekamata baraka zako ataziachilia katika jina la Yesu. Baraka zako zilizopotea unakwenda kuziona katika jina la Yesu. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Hello.
Samweli akasema,
Samueli akasema,
iliyowekwa akiba ndiyo hiyo,
iliyowekwa akiba ndiyo iliyo hapo Sauli,
iweke mbele yako ule,
iweke mbele yako ule.
kwa sababu umewekewa hiyo wewe hata wakati uliokusudiwa.
Manake hii iliwekwa special kwa wakati uliokusudiwa. Na wasiwasi Mungu inaweza kuwa wale wanyama aliwatorosha yeye ili wapotee, ili watakapopotea Sauli atakapokuja ajaja na ndugu yake, kaja yeye mwenyewe na mlinzi wake. Anajua kwamba yule kwao asitombariki akiwa kwa baba yake, muache aje huku kuja kutafuta mali zilizopotea. Huku huku kwenye mihangaiko ndipo nitakapombariki. Mwanangu, umekuja hapa hapa ndipo Bwana atakapokubariki, ndipo Yesu atakapokubariki, ndipo Yesu atakapokuinua, ndipo Yesu atakapobadilisha historia yako, ndipo Yesu atakaposema kwamba wewe ni mbarikiwa, ndipo Yesu atakaposema kwamba wewe ni mtawala, ndipo Yesu atakaposema kwamba wewe ni mtu mwenye haki, ndipo Yesu atakaposema wewe ni mtu mwenye neema. Na nimetumwa jioni ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, kwamba ukapokee baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amina. Sema amina. Cha kwanza unafikiria Sauli hakuwa mgeni rasmi, lakini kawa mgeni rasmi. Alikuja kwa ajili ya kusaidiwa, amepokelewa kama mfalme. Wewe sielewa Mungu anahitaji nini kwako. Ila sisi, mimi napenda kukufundisha injili ya kweli, sio injili ya kugushi ili nikupambe kichwani usimtafute Mungu. Hii ni special kwako wewe. Unapohangaika kutafuta ndipo muujiza wako ndipo unapokwenda kutokea. Au punda walipotea siku tatu, yule kijana bado anaendelea kutafuta, hakukata tamaa. Lakini kwenye mapambano ya kutafuta alisema, nikitafuta kwa akili zangu sitofanikiwa, naomba nimtafute muonaji, kwa sababu nikimwambia muonaji atazama kwenye maono ataniambia punda wangu wako sehemu fulani. Alijua power ya uonaji, alitambua nguvu ya muonaji, hakuleta ziaka, hakuleta ziaka. Alijua huyu muonaji ataona kila kitu. Basi si nimkimbilie, si nimkimbilie. Nitakapomkimbilia mwonaji, na mimi mambo yangu yatakuwepo sawa. Umekuja hapa, mkimbilie Yesu, usimkimbilie shujaa. Mimi leo nipo naongea, leo mimi nipo ninahubiri, lakini huwezi elewa mimi upako ni upo madhabahuni, upako uko hapa. Hapa nimetamka neno. Baba askofu katamka neno, mama nabii katamka neno, watumishi wa madhabahuni wametamka neno. Manake Roho anazunguka mahali hapa. Hapa ndipo palipo lango la mbinguni. Hapa ndipo lango la baraka linapopatikana. Ukija kupiga magoti hapo utamuona Bwana akikubariki na akikufungua. Pe Yesu makofi na vigelegele. Kuna mama mmoja ni jasiri sana. Ni mama gani hapa nimemkuta mara mbili akipiga magoti madhabahuni? Yuko wapi? Amekuja leo? Kama nishakukuta hapa au umenikuta umekuja kupiga magoti madhabahuni. Yuko wapi? Hajaja. Utamwona anapiga magoti akimaliza kuhubiri, kako anaweka 5,000 kake kwa hapa. Au akiona kuna kitunga anaweka pale. Mimi naweza nikaja kufika, nakutana kwenye kitunga 5,000. Nauliza yuko wapi? Naambia kuna mama alikuja kupiga magoti hapa, kaomba kaondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Alitambua siri ya uonaji. Alitambua siri ya madhabahu. Hello. Hello. Ukimwambia mtu nyuma hapa kuna neema, kimbilia madhabahu. Nikwambie, Mungu ndo anaaja na wewe. Mimi nimekuja hapa ni kama mjumbe wa Mungu kufikisha ujumbe kwako. Na mimi siku ya kuja kuulizwa, na mimi naambia Mungu, ulioniambia yote nishawaambia watu wako kwamba wakutafute wewe kwa bidii, maana vitu vyote kwako vinawezekana. Ulikuja na vipofu wakaona, viwete wakatembea, watu wakaponywa magonjwa. Mungu ulioniagiza yote nimefanya, na mimi nitakiri niliyoyatenda. Sema amina. Kwa hiyo mimi niko hapa kutimiza wajibu wa kimungu, sio wajibu wangu. Mimi nisipotimiza wajibu wa kimungu nitakuja kuadhibiwa, lakini ninapotimiza wajibu wangu ninajinasua. Sema amina. Ndio maana mimi hata mtu akibarikiwa, akifunguliwa, akimiliki makampuni, akimiliki vitu, simfuatilii kabisa. Mimi sio kumfuatilia mtu. Namuombea, anafunguliwa, anabariki, sijawahi kumfuatilia. Hata nikikutana naye njiani, kama sio mimi yule. Lakini mwenye ufahamu akijua pale ndipo niliekewa mkono na nabii nikaanza kuziona baraka, ilitakiwa asikose madhabahu, asikose Connect na nini? Na madhabahu. Pe Yesu makofi na vigelegele. Malizia kama mstari, kuna point kubwa iko hapo nyuma. Endelea.
Maana nalisema,
Maana nalisema, Nimewaalika watu.
nimewaalika watu. Basi Sauli akala pamoja na Samueli siku hiyo.
Basi Sauli akala pamoja na Samueli siku. The first Sauli anakutana na Samueli. Alikuwa anamsikiaga tu Samueli, wala alikuwa hamjui. Lakini wakati pita pita zake walimwambia, Bwana wewe unahangaika, mtafute muonaji. Amefika katika lango anauliza, nahitaji kuona muonaji. Muonaji akasema ni mimi. Lakini kabla sijakubariki njoo tangulia mbele. Imani yako ipeleke mbele. Imani yako isogeze. Ili siku nitakapokubariki usianze kuleta mawawa kichwani. Mtu anabarikiwa amuelewi hata nabii aliyombariki. Nabii gani kijana hana kiwaraza? Usha kumshuhudia nabii gani ana kiwaraza? Usha kumuona wapi? Elia nimesoma kwenye kitabu, acha hizo za ajabu wewe. Elisha nimesoma kwenye kitabu, acha. Walifanya kwa nyakati zao. Mungu anaposema majira haya anaachilia roho zake juu ya wanabii vijana, watabiri, watoe maono, watabiri vitu. Kwani vingapi tunatabiri vinatokea? Ila watu wanakuwaga ni wana shingo ngumu. Shingo ngumu. Musa ndo mwenye kauli hiyo, anaambia wenye shingo ngumu. Hivyo hivyo amekutana nao Yoshua, kaja kuambia aisee, Mungu hawa watu sijui walikuwa naendeshwaje na Musa, wana shingo ngumu. Kuna mtu unaweza kumwambia muujiza wako upo pale, kesho huu hapo. Wala kesho sasa sija. Nabii ametabiri tu. Sijui kama utakuwepo huo muujiza. Anajua yeye na masa anaanza kujiongeleza kichwani. Hivi kweli muujiza wangu nitaupata? Kweli? Sawa, sawa. Mungu akijalia nitaenda. Lakini asipojalia basi siendi. Anaanza kujipangia kichwani. Sema mimi. Na kati alikuwa anahitajika amwambie Mungu, kama muujiza wangu kesho ninaupata, nikawe wa kwanza. Sio kujitathmini kichwani, bali alitakiwa amshawishi Mungu, kama kesho muujiza wangu ninaupokea, Bwana nikawe wa kwanza. Naomba uketi.
Hata waliposhuka kutoka mahali pa juu na kufika mjini.
Hata waliposhuka mahali pa juu. Unaposikia mahali pa juu, manabii siku zote wanakaa mahali pa juu, kwenye imani iliyo juu. Yerusalemu ni mji ulio juu. Elisha, Elia walikuwa wanakaa vilima vya wapi? Vya juu. Huko ndipo neema inapozungumziwa, huko ndipo neema inapoongelewa. Ndio maana nabii alienda kutafuta wapi? Juu. Na walipofika kule kwa nabii walikula, alikula. Biblia imeandikwa kwamba walishuka wakaelekea wapi? Mjini. Endelea kusoma hapo.
Akaongea na Sauli darini.
Akaongea na Sauli darini.
Nao wakaamka alfajiri.
Na walipoamka alfajiri,
Kisha ikawa kulipopambazuka.
Kisha kukawa kulipopambazuka,
Samueli akamwita Sauli darini.
Samueli akumuita na mlinzi wake, kamuita yeye. Kuna vitu vingine haruhusiwi mwingine ajue, bali wewe peke yako. Kufunguliwa kwako ni wewe unajua. Kubarikiwa kwako ni wewe unatakiwa ujue. Kuinuliwa kwako ni wewe unatakiwa ujue. Sio siri. Sio siri. Mimi mpaka unapoona tumefika hapa kwenye huduma, muulize mama nabii. Tulifunga, kuna mtu taarifa yote anajua kwamba tuko wapi. Walikuja kutuona tayari nitatabiri. Ninabariki, ninafungua. Baba yangu Askofu Parapanda akasema kweli hiki ni kichwa changu kabisa. Kweli huyu nimejizaa mwenyewe. Kelele zote kupita huku na huku, unatoka huku umekumbana na hili, zote nilikuwa ninazidhibiti kwa sababu sikutaka mwingine ajue taarifa zangu ni zipi, bali nikiinuliwa watu watambue. Na wewe mwanangu, watu watakuona unamiliki magari, watakuona unamiliki nyumba, watakuona unamiliki amani. Ndani yako watamuona Yesu ndiye yuko ndani yako. Sema amina. Cha kwanza kikutazama, takiwa muone Yesu. Wasione chochote, wamuone Yesu. Ndio maana mimi nakwambia waganga wachawi wakija, unione mimi, wanamuona Yesu tu.
Wakizunguka Michael hawanioni, Shujaa hawanioni. Wakija madhabahuni wanaona moto. Wakikaa na mimi wanaona baragumu linapuliza, wanasema hapa sio penyewe hapa. Wanatembea. Sema amina. Mimi nakwambia leo ninaeka agano lako pamoja na Mungu. Wakikutazama watakuona wewe, bali watamuona Yesu ameinua mkono wake. Yesu anatawanya bahari, Yesu anatawanya magonjwa, Yesu anatawanya umasikini, Yesu anatawanya visasi, Yesu anatawanya vitu. Pokea. Hello. Kuna vitu yani sehemu leo nina upako leo. Leo nahitaji nigawe upako kwa watu kadhaa hapa. Nahitaji niachilie baraka kwa watu kadhaa hapa. Sema niko tayari. Sema niko tayari. Maliza binti yangu.
Akisema, inuka nikupeleke kwenu.
Akisema, Inuka nikupeleke kwenu sasa.
Basi Sauli akainuka.
Basi Sauli akainuka.
Nao wakatoka wote wawili.
Nao wakatoka wote wawili.
Yeye na Samueli.
Yeye pamoja na Samueli.
Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji.
Yes.
Samueli akamwambia Sauli.
Samueli akamwambia Sauli,
Mwambie mtumishi atangulie.
Mwambie mtumishi wako atangulie mbele.
Naye akatangulia.
Hey, angalia hekima ya kimungu. Kuna mambo tunahitaji ni discuss na wewe. Sitaki kudiscuss na wambea wakatoa siri za kwako. Huyu si mlinzi wako? Je, mambo ya utukufu anataka awajue? Si anatakiwa ayajue ni mlinzi? Sasa nahitaji kuongea na wewe faragha. Kwa hiyo mwambie mlinzi wako atangulie. Sema amina. Wachawi wako leo mimi nawatanguliza mbele, waganga nawatanguliza mbele, tunawatanguliza mbele kwanza, upate siri za kuwapiga katika jina la Yesu. Wanatakiwa watangulizwe mbele kama mbuzi wewe. Haleluya. Hivyo ushakwenda kumuona mtu machinjoni anatangulia yeye, mbuzi kamwacha nyuma. Eh? Lazima unamswaga. Si kwetu Morogoro Matombo kulikuwa na ng'ombe, ukiona anatingisha hivi ana bendera nyekundu, huyo kimbia. Tulikuwa tunaogopeshwa. Kimbia, anapiga vichwa. Sema amina. Kila kitu kinatakiwa kitangulizwe mbele. Kuna siri tunahitaji tuzungumze mimi na wewe. Samueli akamwambia Sauli, mwambie mfanyakazi wako atangulie mbele kwanza. Kuna jambo nahitaji nizungumze na wewe faragha. Hii ni siri kati yangu mimi na wewe. Haujaelewa. Leo kuna siri kati ya mtu mmoja na Mungu aliye hai. Leo kuna siri kati ya mtu mmoja na Mungu na mtu aliye hai. Leo iko siri mahali hapa. Haleluya. Pe Yesu makofi na vigelegele.
Bali wewe simama hapa sasa ili nikwambie neno la Mungu.
Bali wewe simama mahali hapa. Yani very simple message. Yani sio message ndefu. Hey, pita hapa, kaa kule, kero, hura, hey, Ngaramtoni, Usariva, wapi, wapi, Kiboriloni, umekuja Same, Same, sio Ololo, hakuna. Tanguliza kijana wako mbele. Stay here. Kuna jambo nizungumze na wewe. Tanguliza wambea wote mbele ili siri yako wasijue hapa. Unapoona nabii anahitaji kuzungumza na wewe, hata kumwambia hata shoga yako aliyekuja naye ibadani kwamba nabii kasema 1 2 3, achana naye wewe. Ndio maana kuna mambo mengine ya faragha na Mungu ananiambia kesho nionane na watu kiunabii. Kuna vitu vya faragha kidogo tuzungumze. Kuna wengine ni wambea. Ndio maana kumtolea kashafikisha kwa mume. Hii baba nabii unajua kamwambiaje mkeo? 1 2 3, umerogwa na nani wewe? Hey, hey, shosti yangu, mume wako leo katolewa nje pale. Hey, kumbe mmeo alikuwa na wanawake wanne kabla yako. Unatoa siri za watu. Wewe ni kama nani? Mungu atakufunga mdomo, atakusogeza mbele uwe kama mbuzi. Tulia. Unajua watu wa Mungu, unajua nikwambie, naomba muelewe. Hakuna watu wa mbea kama kanisani kuna wambea sawa. Kanisani kuna watu wanaokatisha tamaa. Kanisani kuna watu wanafiki.
Yaani kanisa ni kama bahari, imebeba korokoro nyingi sana. Kwa hiyo inatakiwa vitu vingi kuanza kupembua. Huyu Sangala, huyu ni Sato, huyu Kibua, huyu Sankaro, huyu Sikonkila, yani samaki wasiokuwa na raza, wenye raza, we hivi. Mwingine yuko kazi yake ni kumeza watu. Yani mtu anaona anafanikiwa. Sisi nyumbani kuna samaki mmoja anaitwa kama Nyanje kama sikosei, akitembea hivi anawaka, yani anawaka na shaini namna hii, lakini ni mdogo, anaonewa onewa tu. Yaani wakubwa wakija mara teke unawaka waka nini hapa? Mara wanampiga na midomo, kadogo ndio kana waka waka tu waka namna hii. Sasa kanisani kuna watu kama hao, wengine ni mapapanguru. Mtu akimuona anaanza kung'aa bila mkorogo, kwa mafuta ya upako anang'aa, anakuja anamng'ata tu. Sema amina. Sio kanisa hili tu, makanisa yote. Yote makanisa, iwe ya kinabii, iwe ya kitume, iwe ya kichungaji, iwe ya kikanisa kikatoliki, makanisa yote. Yani watu wa kanisani wengi hamtoenda mbinguni kwa sababu ya unafiki na umbea. Unamwona mtu anafanikiwa tayari wewe ndio wa kwanza kumkatisha tamaa. Uangalie baba kile kiatu chake, wewe uone kiatu abadilishaje? Hii, wewe kile kiatu hatari. Kile kiatu abadilishi. Mwaka mzima nacho. Kweli eh? Kuna kingine kile kina chata chata ngozi ngumu ngumu, hasa hivi havai. Kile kipo jikoni kinapikwa. Wewe acha ujinga, kinapikwa na nani wewe? Anaopika ni Yesu. Yesu peke yake. Haleluya. Mnajazana. Unafanya mpaka mtu anaogopa. Yaani mtu anaogopa. Kwa hiyo mtu akija kanisani asikilize mahubiri, anaangalia kiatu cha baba kipoje. Yaani yuko busy na kiatu. Hii kweli. Hey, kweli kiatu chake. Anapea mbili zinafanana. Kama sio pea mbili anapea tano, zote zinafanana. Na anaanza kujidiscuss. Sasa kwa nini zote zifanane sasa? Kwa nini zinafanana? Kuna siri hapa. Lazima kuna siri. Sema amina. Wewe ni masaa yake. Masaa yake anavaa ni ya ajabu ajabu. Hizi saa ninanunua kwa Focus Jewelers. Sema amina. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hizi saa ninanunua kwa Focus Jewelers. Ni ndugu yangu, ni rafiki yangu, ndio ninanunua hizi saa. Kwa hiyo mtu yuko pale inaweza kuwa angalia saa zake. Kwa hiyo mtu yupo kazi yake anaangalia saa ilivyo. Wewe umeona saa yake ina macho macho. Macho macho wapi? Acha kumdanganya mwenzio. Acha afike hapa abarikiwe. Kama katolewa uchumba posa namba 4, waache wale katika 4 tutawastopisha watatu, mmoja ndo atakuja wa kweli. Familia mnapokea posa ya kwanza mnakula, ya pili mnakula, ya tatu mnakula. Yaani kama napiga donei hivi, alafu mnasema atakaye kuja ndo huyo huyo. Wakija wote kwa mpigo, mtamuuza binti yenu. Sema amina. Sema amina. Baba anakuambia vijana wenyewe siku hizi hawaaminiki hao. Chukua zote, atakaye kuja ndo huyo huyo. Mwingine akija tutakopa hasa tutamrejeshea. Sema amina. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunataka Mungu akufanye ukawe wa historia nyingine. Ukawe mtu mwenye neema yake. Maliza binti yangu.
Sura ya 10.
Rudia huo, utaenda sura ya 10. Rudia hiyo ya mwisho kwanza hapo.
Hata walipokuwa wakishuka mwisho wa mji, Samueli akamwambia Sauli,
Yes. Samueli akamwambia Sauli,
mwambie mtumishi atangulie.
Mwambie mtumishi atangulie.
Naye akatangulia.
Naye akatangulia.
Bali wewe simama hapa sasa,
Bali wewe simama hapa sasa,
ili nikwambie neno la Mungu.
Ili nikwambie neno la Mungu.
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta.
Ndipo hiyo tayari umeingia ni namba 10 mstari wa kwanza. Andika 10 mstari wa kwanza. Ndipo Samueli akakichukua kichupa cha mafuta. Rudia hapo vizuri waelewe.
Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta.
Akatoa kichupa cha nini? Cha nini? Akatoa kichupa cha mafuta.
Akayamimina kichwani pake.
Akayamimina kichwani mwa Sauli.
Akambusu.
Akambusu.
Akasema.
Maana yake, maana ya kumbusu, maana yake ni kumthibitisha kwamba huyu ndio mhusika.
Ndio maana hata Yesu alivyouzwa na Yuda Iskarioti akasema, yule nitakayembusu ndiyo muhusika.